Wakenya wameanza kukabwa na uhaba wa mafuta ambao umegubika maeneo tofauti nchini. Haya yanajiri huku serikali ikiwa imeahidi akiba toshelezi licha ya mgogoro wa mafuta unaendelea ulimwenguni. Hali hii imesababisha sekta ya uchukuzi kupandisha bei ya usafiri, wengi wakieleza kuwa hatua hii imesukumwa na ugumu wa kupata bidhaa hii adimu. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi Chesenge anatupa maelezo ya kina na kutufungulia taarifa zetu za NTV jioni usiku huu.
Baadhi ya vituo vya mafuta nchini vimesalia vikavu baada ya kuishiwa na bidhaa hiyo, huku vile vilivyosalia na akiba vikishuhudia foleni ndefu, kuashiria hofu ambayo imewaingia Wakenya wengi.
Nimetafuta mafuta Njoro nimekosa, nikafikiria nitakuja kuipata na Nakuru. Unfortunately sijapata mafuta ya kawaida.
Na inaonekana ni kuficha mafuta, imefichwa kwa sababu Shell unaenda unauziwa V-Power peke yake, hakuna mafuta hiyo nyingine ya regular.
Baadhi ya madereva wamelazimika kuelekea miji jirani kwa matumaini ya kujaza matangi yao. James Gitonga akisimulia jinsi amesafiri kutoka Mwea hadi Nakuru.
Nimepata huko Karatina na Nyeri petrol stations mingi hazina mafuta. Sasa mahali nimepata kuna mafuta, nataka kujaza tank.
Uhaba huu hata hivyo ulimlazimu kugharimika zaidi.
Kama sasa nimelazimika kuweka V-Power kwa sababu hakuna mafuta hii ingine ya kawaida. Na unajua V-Power iko ghali kiasi. So we are beginning to feel pain at the fuel pump.
So nimezunguka at least 3 petrol station sijapata mafuta bado. So nimekuja Shell for it.
Sekta ya matatu sasa wanasema wamelazimika kusukuma gharama hiyo kwa abiria.
Kupata saizi gari na gari yenyewe kabla ifike hapa wanalipa, wanalalamika kuhusu mafuta kutoka mahali wanatoka. Ya kutoka hapa Nakuru Nairobi wanalipaga normal 450, for now it's 600.
Mafuta ikikosekana kabisa itabidi magari zote zilale na sisi tukose kuja kazi, tukae nyumbani.
Hali ilikuwa hiyo hiyo mjini Machakos.
Tunaomba serikali ituchangie, ichangamke. Kama sisi tunategemea biashara ya magari tunaumia sana, hakuna mafuta.
Mwenye alifanikiwa kupata mafuta ndio ameamka asubuhi akafanya mpaka saa 7, alafu akarudi tena kupanga foleni apate mafuta tena.
Serikali ituangalie, at least huwa tukipata mafuta ndo tuweze kupata mapato yetu kama sisi wananchi ya chini.
Madereva wa magari na waendeshaji pikipiki wanaeleza kwamba iwapo hali hii itaendelea hivi, wengi watalazimika kuegesha magari yao, hali ambayo huenda ikaathiri uchumi. Sasa wanataka serikali kuingilia kati. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV kutoka kaunti ya Nakuru.